Sitaki kumwona yule kigagula, mwanamke mfupi kama nyundo, kama kinu sijui cha kijijini jamani. Ndiyo. Kwa mtaalamu tunaenda kumaliza. Yaani mwanamke atimliwe, sitaki kumwona mimi nyumbani kwetu. Wanataka walisishane mali za urithi nyumbani kwetu kweli? Hapana. Hapa. Shoga yangu baadaye. Asalamu alaykum.
Hivi dada, mimi unaweza kuniambia nimekukosea nini? Au huyu amekukosea nini mpaka unafikia kufanya mambo hayo katika hatua kama hiyo?
Kwani mimi nimefanya nini kakaangu jamani? Hebu tuelekezane, nimekosea wapi?
Hujafanya kitu eh? Hujafanya kitu. Hujafanya kitu. Hujafanya kitu. Hujafanya kitu ndio? Hujafanya kitu.
Mume wangu, hebu mwache. Mwache! Hebu mwache! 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 Mwache.
Kaka utaniua.
Sasa nini? Unataka kumuua upate kesi nyingine? Kwa kuwa mimi hapa umenichamba mke wako. Sijui kupika, sijui nini, sopa. Nashukuru. Nipishe!
Ah, nisikize.
Nipishe!
Nisikilize basi.
Sitaki!
Huyu atanieleza.
Kaka. Kaka toka nje. Huyo unamtegemea ametoka toka asubuhi. Sasa nataka uniambie kitu kimoja wifi yangu. Mimi nimekukosea kitu gani mpaka inafikia hatua wewe kunifanyia haya yote?
Wewe kama nani unaniuliza maswali kama hayo? Una mamlaka gani kwanza? Sikiza nikwambie. Toka mbele yangu nisije nikakunyonga nikakuua bure.
Sasa leo liwalo na liwe, nataka kujua.
Ehe. Nataka leo mmalizane ili kila mmoja amheshimu mwenzake.
Kaka. Kaka naomba nisaidie.
Kisha pigana, atakayepigwa utajua.
Wifi. Wifi yangu samahani sana. Wifi yangu mimi sitorudia tena. Wifi unaniua. Wifi, kwanza leo nakuahidi wifi yangu, nitakuheshimu kama mamangu mzazi wifi. Usiniue tu tafadhali. Wifi yangu, kuanzia leo nitakuheshimu. Kaka, naomba umwambie mke wako sitomdharau tena mimi.
Wewe hautorudia wewe? Eh basi wewe nani? Mwachie, mwachie.
Mume wangu, kaa mbali na ugomvi.
Mwachie.
Sitaki.
Mwachie wewe. Hebu mwachie, hebu mwachie. Hebu mwachie wewe, nitakupiga unajua.
Wifi nisamehe.
Hebu niachie.
Inatosha sasa. Hapo shaputia discipline inatosha. Sawa?
Alijaisha ili bado wewe.
Sasa bado nini tena? Na mimi kunikaba? Ah, nikabe, njoo nikabe, njoo.
Hivi dada, haya matatizo yataisha lini? Maana linakuja hili, linatoka hili, linaingia hili, linatoka hili. Ipo siku mtakuja kuuana. Oh, haya.
Hizi zitakusaidia. Lakini kama utaona hali yako bado si nzuri, itakubidi urudi tena hapa hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi. Lakini usiache kula chakula kwa wakati, kunywa maji mengi na pia upate muda wa kupumzika.
Sawa dokta.
Maelezo na matumizi yake tumeshaandika huko.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Naomba uniitie anayefuata.
Hapa ni polisi. Kuingia bure, kutoka na pesa. Sijui kama unanielewa dadangu.
Kaka, ngoja nikwambie kwanza. Hapo unavyoniona kwanza siumwi hata kidogo. Yaani niko fresh kabisa, sina ugonjwa wa aina yoyote. Yule demu nimemtia sala hospitali na pia nataka nimlaze hapa kituo cha polisi. Alale angalau hata siku mbili tatu, roho yangu mimi italizika. La sivyo siwezi kulizika hata kidogo kakangu. Sijui unanielewa? Nataka nimuonyeshe kwamba watoto wa mjini wapoje. Sisi tunaweza, sio kwamba hatuwezi. Nataka nimkomeshe aje alale hapa. Si, yani sio yeye wa kunikaba mimi mbele ya mume wake kaka. Ni dharau gani alionionyesha kwa mume wake kwamba ananiweza sana? Mimi aniwezi sana. Yaani nataka nimkomeshe, nimtie hasara.
Umesikia dadangu? Hapo utakuwa hautamkomoa Asma. Hapo utakuwa umemkomoa Sopa. Sisi ni familia dada, kumbuka. Mimi na wewe tumbo moja. Sawa, ukifanya hivyo utakuwa umekosea dadangu. Mimi ninachokuomba dadangu sasa hivi nataka utulie, turudi tena nyumbani tukadiscuss.
We! Na gharama zangu, pesa zangu nani atanilipa? Kaka, siwezi kuondoka.
Kwani shilingi ngapi umetumia pale hospitali?
38,000.
Nisikilize dada, sawa? Mimi Sopa na mudu, sawa? Mimi nitakaa na Sopa, nitaongea naye. Atakulipa tu, kama akishindwa kukulipa, mimi nitakulipa dadangu. Una tatizo gani? Mbona swala dogo hili? Kila siku tugombane, majirani wote wanatusikiliza sisi dada. Haipendezi bwana, sisi ni familia. Japo tuna matatizo yetu binafsi madogo madogo. Dada, nisikilize mimi. Mimi ndo kaka familia. Twende nyumbani. Mimi nitajua nafanyaje. Mambo madogo bwana.
Kaka, kwa ajili yako.
Inabidi ufunguo tu nani hapo tutie kwenye viatu, si ndio?
Ah, jamani kwema.
Ah bro. Ni aje?
Naona mmekaa kimtoko mtoko kidogo leo.
Nilikuwa nataka nichomoe fungo kabla nitie kwenye kiatu.
Sawa, lakini samahani kidogo. Huyu bibi mnamuona hapo nimetoka naye hospitali. Ule ugomvi wenu wa juzi mlomkaba. Amepata huduma zote zinazostahili. Baada ya hapo huyu binti anataka kwenda polisi kwenda kushtaki shemeji. Maana ndo mlengwa. Lakini mimi baada ya kuongea naye nikamsii, nikasema mimi kama kaka wa familia, haya mambo tu tukayamalize nyumbani, tusiyamalizie polisi. Kwa maana hiyo basi anataka alipwe gharama zake zote ambazo katibiwa hospitali ili kesi iishe. Na mimi nikamhakikishia kwamba Sopa atakulipa hela yako ili mambo yafanyaje yaishi, tuishi kama familia, mizozo isiwepo tena ndani ya nyumba.
Kwa hiyo ndugu zangu, mmekaa kwenye vikao vyenu mkaona njia pekee ya kupata pesa ni kuja kutengeneza uongo kwangu ili niwape pesa, si ndio maana yake? Yaani hata marehemu baba huko alipo anachukia sana tabia zenu nyinyi wawili. Sasa acha niwaambie tu ukweli. Kama ndio staili yenu ya kupata pesa kutoka kwangu mimi, sawa? Mimi hiyo pesa sina. Tafuta ni kazi mfanye, bro. Mbona mimi na beti naishi? Beti na wewe. Mimi sina hela kuwalipa jamani. Nawaambia kabisa sina hela.
Nisikilize kwa makini. Mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu. Na ndio maana nikamkataza dada Wini ili swala tuje kuliongea nyumbani baada ya kulimalizia polisi. Na nilimwahidi kwamba utamlipa hiyo shilingi 38,000. Leo hii unaleta session. Si ndio manake? Sasa sikiliza. Mimi najitoa kwenye swala lenu. Mtamalizana wenyewe. Mpasuane, muumizane, mimi kwa sasa hivi hainihusu. Nimechoka na mambo yanayofanyika humu ndani. Nimechoka na vituko vinavyofanyika humu ndani. Kwa hiyo sasa hivi sasa mambo ya Ngoswe namwachia Ngoswe mwenyewe. Nimechoka. Nishachoka. Yangu mwenyewe ananishinda.
Haya. Ngoja. Tawaonyesha.
Ngoja kwanza. Poa, dai shilingi ngapi?
38,000.
Poa, nitakulipa.
Na kesho tu nahitaji.
Punguza lako, nitakulipa.
Yaani kesho nahitaji hiyo hela, nataka nipeleke vikoba.
Karibu. Shikamoo dada.
Marhaba.
Wifi, huyu ni mdogo wangu ametoka kijijini, amekuja kutusalimia mara moja.
Oh. Ha, mnajazana tu. Kwa hiyo mnaitana mje kujaza kile choo, si ndio? Ya mnarundikana tu humu ndani.
Wewe una roho ngumu kiasi gani? Yaani huyu si kama mdogo wako tu. Hivi mdogo wako angefanya hivyo ungejisikiaje kwa mfano? Wewe una roho mbaya sana wewe dada wewe. Hata kama amekosea ungenifuata mimi. Si ungenifuata mimi kuniambia? Sister, nakwambia kabisa sister, hii kitu sijapenda ujue. Yaani sijapenda hata kidogo.
Hivyo unajisaulisha eti kwamba tulishawekeana mikakati ya humu ndani kwamba hakuna kitu chochote kikae hapa sebleni. Na umesahau kwamba ushawahi kunitolea friji langu kalianika nje likanyeshewa na mvua mpaka likaharibika. Leo hii mmemleta mgeni wenu pale mnamlaza hapa. We binti, hebu nyanyuka hapo uingie ndani.
Dada, huyu na vitu havifanani. Sawa, huyu ni mpita njia tu. Kaja kumsalimia dadake analala leo, kesho anaondoka. Ana shida gani kwa mfano angelala leo? Wewe ungeumia kitu gani kwa mfano angelala leo hapa? Au ni roho mbaya tunakuta ambayo imekuja kwenye moyo wako? Ujue sister, mimi wewe ujue wewe ndio utalawama. Yaani wewe ndio utalawama, mimi nakwambia. Na kwangu lawama utaipata. Yaani ipo siku utakuja kupasua utuamini. Utakuja nikupasue nakwambia. Bro, hii kitu mimi sijapenda ujue. Sijapenda ujue hii kitu ujue. Ujue mimi ni mgeni wangu ujue. Kaja kwa heshima yangu na dada yake unajua, unaelewa? Sijapenda bro.
Hebu nisikilize kwa makini. Hivi Sopa, wewe unajizima data eh? Nini sichokijua hapa? Hapa sheria ni kama msumeno. Tunakata chini na tunakata juu. Hili swala tumelishaongea kwamba sitting room inatakiwa iwe free. Hamna mtu kuweka kitu chochote hapa. Au ulifahamu hilo? Acha ukorofi mdogo wangu bwana. Wewe ndio chanzo cha matatizo yote hapa. Nini sichokijua wewe? Nini sichokijua? Acha ugaigai bwana. Hii familia sasa hivi imetulia. Mtoe mgeni wako mpeleke ndani. Sisi mbona wageni zetu mbona tunalala nao ndani?
Shemeji. Nani ingia ndani.
Jamani, sio tu aingie ndani. Naomba yani hiyo mikolokolo yote hapo itoke. Yaani itoke ni hapo pawe peupe kama tulivyokubaliana.
Ingia ndani.
Toeni na hilo godoro.
Nani hebu nani mkalala usiku mimi. Sawa. Mweke ndani ya. Yeah, acha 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 wewe ingia ndani.
Katoe.
Awe acha mimi nitatoa. Achana naye, achana naye, achana naye. Ingia ndani, ingia ndani.
We.
Ingia ndani. Sasa tutaanza kuelewana. Sasa ingia ndani.
Shikamoo dada.
Maraba. We binti. We mpolipoli mbwa, hebu toka humo ndani. Hivi we binti, mbona ulivyo na matendo yako hayafanani? Huko kijijini kwenu mlikuwa mnajisaidia vichakani?
Kwa nini?
Yaani wewe na dada yako matendo yenu hayafanani hata kidogo. Mmejaliwa uzuri tu, lakini mnakunya ovyo. Huku chooni umefanya kitu gani? Kwa mimi nikawasafishia huku chooni. Yaani umekunya mzigo wako uko pale pembeni, naingia umewacha hivyo hivyo, maji yote yaliyojaa humu ndani wa binti. Unajielewa? Wewe na dada yako wote wapumbavu na hamna akili. Sasa sikiliza nikwambie, na hii likizo ishaisha. Wewe na dada yako mwambie akupeleke huko Mbwinde kwenu. Hapa sitaki kuendelea kukuona, sawa? Aya, ingia ukasafishe chocho. Faster. Yaani sijui wapoje hawa. Yaani kahifadhiwa mtu mmoja wanaletana basi familia nzima, ukoo mzima. Na usiniangalie kama hivyo, muangalie kwanza minywele yake ile. Yaani mpaka haja yenyewe imekata kabisa. Kwa ajili yako mpumbavu kama wewe.
Asewi ni wangu.
Mi tayari nishatangulia, niko hapa hapa kwa Kimalo hapa kwenye hoteli ya Kimalo. Njoo tu chumba namba 6.